Hacked to death with a machete in Bahati, Kabatini area, that is Nakuru County, in what is suspected to be a love triangle. Mike Kyalo with the details from Nakuru.
It is a chilling incident of violence believed to have emanated from a love affair gone wrong. Following the death of her husband, Mary Mburu, also known as Njoki, is said to have entered into a romantic relationship with a 49-year-old Paul Ndung'u.
Yeye alikuwa anaishi hapa lakini bwana yake alifariki, lakini alikaa na huyu mtu kinyumba na anaitwa Jango, walikuwa anaishi kinyumba.
Huyo mwanaume hakuwa anajulikana kwetu, ni vile tu kupatana naye kwa barabara anakwambia ni rafiki yake.
The two reportedly lived as lovers for some time before a dispute that is said to have erupted last night at 9 p.m. when Paul Ndung'u found Njoki with another man.
Inasemekana labda ilikuwa ni urafiki, mzozo wa kiurafiki ambaye haijabainika.
Monday morning at around 10 a.m., Paul Ndung'u reported to Bahati Police Station claiming he had been assaulted by his lover. However, police officers were left stunned when they proceeded to arrest Mary Mburu Njoki, only to find her lifeless body with multiple deep machete cuts and shukas soaked in blood.
Ameuliwa usiku na boyfriend wake, na huyo boyfriend yake akajipeleka kwa kituo cha polisi, wakakuja na huyo CID, ndio CID ajue ni nini ilitendeka. Hata CID akikuja hapo anajua ni mtu ameuliwa, alikuwa anakuja kuona mwenye amepiga huyu mwanaume ni nani. Vile amefika akakuta akapatwa na maiti kwa nyumba.
Alikuwa amekatwa shingo, uso na kichwa, alikuwa na majeraha kadhaa. Tumeshika huyu accused person Paul Ndung'u Gathairo, tuko na yeye na kesho tunampeleka kotini na mashtaka ya mauaji.
Residents of Bahati are now raising an alarm over the rising cases of violent crime. In a recent incident, a 35-year-old man beheaded his wife.
Juzi tena pale juu kuna mama amechinjwa bado hivyo kimnyama, kuna katoto ka grade 2 Nyathuna kamechinjwa hivyo bado, na kuna mwingine maili 7 alikuwa amechinjwa na wakaenda na kichwa ya mwingine hapo maili 10.
Usalama hapa umekuwa duni kwa sababu ya hizi kware. Hawa watu, kuna watu wanalala katika haya mashimo.
It is the fourth incident within 4 months, with the residents now blaming the rise in alcohol and drug abuse in Bahati. Mike Kyalo, TV47.